Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ramadhani inaondoka na haya ni masikitiko makubwa kwetu. Na leo kama mnavyoona jinsi tunavyozidi kwenda, siku zinakwisha. Kubwa kuliko yote niwaambieni ndugu zangu, sasa tumuombe Mungu zaidi atukubalie matendo yetu yote tunayofanya. Tutaswali tarawehe, tutaswali qiyamu laili, manake qiyamu Ramadhani ni tarawehe, alafu tuna qiyamu laili, sivyo? Zote tunafanya, lakini ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu hayo. Ndugu zangu, jana tuliisoma aya moja kutokana na umuhimu wake na maelezo yalikuwa kwa sababu ni ya kijamii zaidi, basi tulifanikiwa kuisoma hiyo aya moja ambayo inasema wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum. Na hapa nitoe tangazo kabisa kabla sije nikasahau. Huko tulipo maeneo ya Chang'ombe tumefanya utaratibu mkubwa, nasema mkubwa kwa sababu tumepita serikali za mitaa ili kuandikisha wajane wanaozunguka lile eneo. Sasa tulipozunguka tumebahatika kupata maelekezo ya namna mbili, kwa maana tumegundua mambo mawili. Jambo moja tuliloligundua, waliofiliwa na waume wengi ni wasichana, sio wazee. Maanake tukisema waliofiliwa na waume au na waume zao, fikra zinakuja kichwani kwamba yaonekana ni wazee, lakini wallahi wamekuja kujiandikisha pale na sisi kufanya jitihada, 90% waliofiliwa ni wasichana. Na katika hao waliofiliwa, wengine wameachwa na watoto wawili, wengine wameachwa na watoto watano, wengine wameachwa na familia, wengine wameachwa na mtoto mmoja, wengine hawajaachwa hata na mtoto, wasichana kabisa. Na kwa umma tulionao kwa sasa, ni aghlabu sana sisi wanaume wa kipindi hichi kuoa mwanamke aliyeolewa kisha akafiliwa. Tumekuwa na tabia ambayo ni hiyo kwamba watu hawaoi wale wanawake ambao waliolewa alafu mumewe akafanyaje? Akafariki. Na kama yule mume aliacha watoto na yule mke, ni aghlabu sana watu wa sasa kuwaoa. Mtu anaona sasa nitaendaje kuoa mtu ambaye ana familia, mimi nikalishe familia ya mtu, si ndivyo ilivyo? Hiyo ni ibada. Njoeni mtuone, nitakukutanisheni. Sheikh Omar alikuja, Sheikh wangu Sheikh Omar Kilasi alikuja akatembelea, akakuta umma wa mama. Na hili zoezi la kuandikisha hao wajane alilianzisha marhum Sheikh Ahmad Zubair Ahmad rahmatullah alayhi wa ardaha, inshallah Mwenyezi Mungu amridhie na aipanue kaburi yake. Yeye ndio muassis akiwa hai kuja Chang'ombe kuandikisha hao akina mama, na mpaka sasa tunao akina mama kama 100, na tulikuwa na 80, wameongezeka, wako kama 100 na kitu. Tunawaandikisha kwa sababu kuu mbili. Kwanza, kujua hali zao hizo, ili tukikaa kama hivi na nyinyi tuwaambieni anayetaka mke aje. Lakini la pili, tunawaandikisha kwa malengo ya shekhe ili kuwatizama, kuwahifadhi. Mtu yeyote anayekusudia kusema kwamba mimi nakusudia kuwaona hao na kuwahifadhi atakavyoweza kuwahifadhi, atuone. Usije kunipa kitu, njoo nikupe namba Na nikutanishe nao ana kwa ana, uwape wewe kwa mkono wako. Wana hali ngumu sana sana kabisa sana. Tuna message katika simu zetu tunazoletewa, wana hali ngumu. Sasa aya ile tulizosoma jana, wa ankihul ayama, waozesheni hao wasiokuwa na waume au wanaume wasiokuwa na wake. Ni kweli kabisa, fanyeni jitihada watu hao waweze kufanya hivyo. Sasa leo tunaingia katika kipengele kingine, kipengele cha kuliza kabisa, kipengele cha kuliza kabisa, kwa sababu tutapata kuna ni kipengele cha nne, lakini kipengele hiki cha nne kimegawanyika katika vifungu vinne. Tumeambiwa kule tukiingia katika majumba tupishe hodi, Alafu tukaambiwa tuinike macho. Jana tukaambiwa kwamba wa ankihul ayama, leo tunaambiwa waliyastafifi alladhina la yajiduna nikaha hatta yughniyahum Allahu min fadli. Nasema nichakuliza kwa sababu katika hivi vipengele vinne vyote vinamlenga mtu asiye na uwezo. Vyote vinamlenga yule mtu ambaye ani Mwenyezi Mungu anatutangazia katika hivi vipengele vinne. Mungu ndiye anayefadhilisha kati yetu katika riziki na cheo na kila kitu. Mwenyezi Mungu ndo ambaye fadhala ba'dhukum ala ba'd fi rizqi. Mwenyezi Mungu ndo aliyekufadhilisheni katika riziki. Mwenyezi Mungu anamliwaza hapa. Anamliwaza, anamfahamisha kwa amri, lakini kwa namna ya kumliwaza. Wewe ambaye hujabahatika kuwa na pesa, maisha yako ni magumu, hali yako ni ngumu. Rabbul Izza yupo. Mwenyezi Mungu anakuambia waliyastafifi, na atake kujichunga. Hii waliyastafifi, wametuambia ulama, wanazuoni wametufahamisha ya kwamba ni katika istafaala, lakini sio kila istafaala ni kutaka. Kwamba wasema kila istafaala basi wewe ni istafaala ni istaghfara, kwamba kila sini inayokuja ni ya kutaka. La, kuna zingine ni za kutaka, zingine si za kutaka. Sasa wali yastaghfif manake ni watake hasa kwa kukusudia, wale wasio na kitu watake kufanyaje? Ni watake watu hao alladhina ambao la yajiduna nikaha, hawajapata gharama za kuolea, watake kujichunga, watake kujihifadhi, watake kulinda hadhi zao walizopewa na Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kikubwa ndugu yangu kama heshima aliyokupa Mungu. Hakuna kitu kikubwa kama hicho. Na hapa mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa na mwanafunzi wa Mtume, na tujenge utaratibu sana wa kusoma maisha halisi ya masahaba, suwaru min hayati sahaba. Shekhe umri, mwisho wa umri wake alipendekeza hapa Ramadhani moja wapo tulisoma maisha ya masahaba. Aliniita mimi na mwenzangu akasema, nendeni mkawafundishe watu safari hii, msifasiri Qur'ani, embu wafasirini watu. Allahu akbar, wafasirini watu maisha ya masahaba, wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabia ibn Ka'b al-Aslami, huyu alikuwa yeye aliweka utaratibu, mimi kazi yangu itakuwa ni kumtumikia tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi yangu ni Rabia. Vipi wewe? Kichwa chake ni kirefu. Vipi Rabia? Sema mimi kazi yangu na kuomba nikutumikie tu. Basi umri ulipozidi kwenda wa Rabia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita, akamwambia Rabia, o Rabia. Rabia kwa sababu ya adabu aliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia sina kitu. Na Muislamu hatakiwi kujidhalilisha. Hakusema mimi ya Rasulullah nitaoaje, mimi sina kitu. Akasema hapana ya Rasulullah, nikioa nitashughulishwa, alafu nitaacha, nitapunguza utaratibu wa kukutumikia.
Akaitwa mara ya pili tena na Mtume, Rabia oa, akasema hivyo hivyo. Akaitwa mara ya tatu, mara ya tatu akasema madhali Mtume sallallahu alaihi wasallam ananitaka hili jambo, basi ile mara ya tatu, mara ya nne akaenda Rabia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema sasa ya Rasulullah, mimi nakusudia nifanye vile ulivyoniambia. Akasema sawa. Sasa angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwa sababu mtu ukiwa huna kitu jamii yenyewe inakunyanyapaa. Ukiwa huna kitu jamii yenyewe inakunyanyapaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sasa sikiliza, nenda kwenye nyumba ya mtu fulani, nenda kaseme hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, usiende kusema Muhammad, katumie cheo changu, nenda ukaseme Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema nije nioe hapa kwenu. Allahumma salli ala. Mtume anasema hivi kwamba nije nioe hapa, ikiwa na maana kama angeenda yeye kama yeye, huenda wale watu wangemnyanyapaa. Basi wale wakasema Rasulullah, sema naam Rasulullah, Rasulullah na naam Rasulullah. Basi watu wale wakasema haya, toa utakachoweza kutoa. Yule bwana akatoa kidogo kidogo sana, lakini kuna wakati anasema mimi nashuka tu hii, sijui nitafanyaje. Basi akapata kidogo. Wako matajiri, wako matajiri. Masomo ni makubwa haya, lakini aya zinazidi kurudi, yani tunaona siku zinaisha, aya ndio hivyo. Wako kina Abdurrahman ibn Auf matajiri, wako kina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu matajiri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakuhangaika, hakusema njoo Abdurrahman muoze huyu. Alitumia mamlaka yake. Basi akaenda, watu wale wakampokea vizuri, akatoa kidogo, kwa sababu mahari lazima yawepo, akatoa kidogo. Basi harusi ilitengenezwa na kuundwa na kule ukweni alikooa. Sallu ala rasulillah. Wanaheshimu heshima ya Nabii Muhammad. Katengenezwa harusi vizuri, kukachinjwa mbuzi, kukaokwa mikate, kukatengenezwa vyakula vyao vya kipindi kile, harusi ikawa nzuri. Na kule ukweni wakamhifadhi, manake siku ya harusi akapata cha kuvaa yule bwana. Na baada ya hapo yule bwana, yule mke naye akasafirishwa na vya kwao kwenda kwa mume. Yule bwana alikuwa ni fukara fukara fuke, baada ya muda akawa ni mtu mzuri mwenye kuheshimika, tabia yake, kwa sababu ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mtu mwenye pesa baada yake, kwa sababu ya tukio la lile la amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kama una hali ngumu, ukijikuta kwamba na hali ngumu, siwezi kuoa, siwezi kufanya nini, hapa kuna namna mbili. Wewe uliyejaliwa unacho na ukaona mtaani kwako kuna kijana anataabika, hana cha kuolea, tumia mamlaka yako aoe, kama alivyofanya Mtume Muhammad. Tumia mamlaka yako. Na wallahi thumma wallahi thumma wallahi, baada ya muda sisi tutakuwa tahta turab, chini ya mchanga. Maisha mazuri yatakayotufaa chini ya mchanga ni yale tuliyofanya juu ya mgongo wa ardhi. Ulichojaliwa na Rabbul Izza, mtizame mwenzako, mtizame mwenzako, hakitopotea bure. Nenda mtaani kwako, unaona kuna kijana anataabika, wallahi muoze na harusi mfanyie. Huenda kizazi chake kikitoka ndio kitakachokulea hicho, wala sio wako uliowazaa wale. Sasa wewe ambaye umepewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhana, ukawa huna kitu, Mwenyezi Mungu anakuambia waliyastafif, jichunge, jihifadhi, linda heshima yako, usitake kutoka ukaenda kufanya zinaa, usitake kujichafua, Rabbul Izza akakukasirikia kote kote, ukakosa duniani, ukakosa na akhera ukakosa. Wajichunge.
Na wajihifadhi. Na nilikuwa nikitizama hapa Sheikh Al-Munji, yeye ameeleza kwamba unaweza ukaomba dua yoyote. E Mungu, wewe ndio umeniumba, ya Rabbi nisaidie. Lakini akaweka dua yake ni ndefu kidogo, ile nimeiandika kidogo katika dua yake. Yeye alisema kama kijana ana hali ngumu, binti ana hali ngumu ya kuolewa na kila akikaa hana mume, hajapata, hajafanya nini, asema sema hivi: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah anta alladhi la ilaha illa anta. Unaona, anta alladhi la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Iqdi hajati, iqdi hajati, anis wahdati, farrij kurbati, ij'al li rafiqan salihan kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira fa anta bi basira. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Sallu ala rasulillah. Mwambie Mungu hivi. Asema ukiomba dua hii asubuhi, ukaomba dua hii jioni, Mungu atakuletea mke. Na kama ni mke, Mungu atakuletea mume. Sasa kwa watu wafasiri wa Qur'ani wenyewe, kama wafasiri wa Qur'ani wanasema kwamba hapa hii nikaha ibaki kama ilivyo, waliyastafifi alladhina la yajiduna nikaha, wajihifadhi na maasiya na maovu wale ambao la yajiduna nikaha. Baadhi wakasema kuna mahdhuf, manake la yajiduna asbaba nikahi. Baadhi yao wakasema hivyo, wale ambao hawajapata sababu za kuolea. Sasa kwenye asbabu hii iliondolewa asbaba nikahi, maana yake inawezekana una pesa hujapata mke, hiyo inaingia pia eh? Kwa sababu mtu inawezekana ukawa na pesa ukawa uko vizuri, lakini bado hujapata mke. Na kama yule asiye na kitu inabaki hivyo hivyo, la yajiduna nikaha, kwa maana ya gharama, kama gharama. Kwa hiyo hata kama wewe una pesa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakujalia mke, na tumefundishwa utaratibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka mke fanya istikhara, omba dua ya istikhara, amka usiku, ile dua iombe ile, Allahumma inni astakhiruka biqudratika wa nini, mpaka mwisho. Ukiona mwalimu yoyote mtaani kwako atakupa, anajua hiyo. Basi ukiomba ile, basi Mungu atakuletea. Kwani tulisomeshwa na Sheikh hapa, Sheikh Abdi Musa hafidhahullah taala, yule mama Aisha alipotaka kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile picha ya mama Aisha ilikuja katika kiganja cha nani? Cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuoa ni mipango Mungu anaiweka. Sasa ukitaka kuoa litegemeze jambo kwa nani? Kwa Rabbul Izza. Tulia, usiwe na haraka, tulia. Mungu atakuletea mpaka picha utaletewa, mpaka nini, huyu koje, huyu vipi, utaletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Inshallah kwa kipengele hicho, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Wajihifadhi na heshima zao, alladhina la yajiduna nikaha hatta yughniyahumullah, mpaka Mwenyezi Mungu awakunjulie wao min fadlihi, fadhila zake. Jihifadhi mpaka Mungu akukunjulie, Mungu akupe msaada. Na twaambiwa kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun kulluhum haqqun ala Allahi azza wa jalla aun, watu watatu, aina tatu, wote ni haki ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla kuwapa msaada. Watu watatu Mwenyezi Mungu ana haki ya watu hawa kuwapa msaada. Wa kwanza ni almujahidu fi sabilillah, mtu anayefanya jitihada katika kutetea dini ya Rabbul Izza. Mungu atakupa msaada tu. Kama wewe ni mwalimu unafundisha madaris, huna ada, watoto hawaleti ada, Usiseme kwamba mimi sasa nani atanisaidia? Kasema hapa Mtume Muhammad, haqqun ala Allah azza wa jalla aunuhu, Mwenyezi Mungu atakupa msaada, wala usipate tabu. Sisi tuliambiwa hapa msikitini na marhum Sheikh, narudia rudia kwa sababu tunajaribu kurudia maneno yake tupate baraka zake. Alikuwa akisema Umar na wenzangu, alikuwa akiwaambia ile qul huwallahu ahad, kwamba kila ukisoma Qur'an, kila aya ukisoma, kwa mfano qul huwallahu ahad ukisoma, asema hiyo itakudhamini maisha yako. Ukisomesha ile Qur'ani, ile aya unaoisoma, ile Qur'ani itadhamini nini? Maisha yako. Hivyo ni kweli tumepita katika mazingira magumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani hii ndio inayodhamini mpaka leo maisha ya watu wengi. Ni kweli si kweli? Kwa hiyo mtu ambaye ni mujahidi fi sabilillah, wa kwanza fi sabilillah, Mwenyezi Mungu atamsaidia. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wanakihu, na yule anayetaka kuoa, alladhi yuridu al-afafa, anayetaka kule kujichunga na mambo ya zinaa na nini, Mwenyezi Mungu anamsaidia, ambaye ndio somo letu la leo. Mwenyezi Mungu anamsaidia. Lakini tatu, walmukatabu alladhi yuridu al-adae, aliandikiana na bwana wake, anataka kule kutekeleza ule mkataba wake ambao ameandikiana na nani? Na Rabbul Izza. Kwa hiyo kwa utaratibu ulivyo ni kwamba ni kweli kabisa kijana yeyote ambaye ameishi kwenye mazingira magumu, ambaye ana hali ngumu, usikate tamaa, mwambie Mwenyezi Mungu Rabbul Izza atakusaidia. Tuseme inshallah. Hiki ni kipengele cha ngapi? Cha kwanza. Waliyasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hata yughniyahumullahu min fadli, mpaka Mwenyezi Mungu awasaidie kutokana na fadhila zake. Kipengele cha pili ni hiki hapa, nacho ni kipengele kigumu kwa jamii. Walladhina yabtaghuna alkitaba, na wale ambao wanaotaka alkitaba, kuandikiana na bwana zao kujikomboa. Kawaida tunakuwa na watumwa. Zamani kulikuwa na watumwa. Yule mtumwa, kuna asbabu nuzuli nyingi zipo, lakini tunaona muda wetu sio rafiki. Yule mtumwa kuna wakati anakusudia awe huru, lakini hana uwezo wa kuwa huru. Anakwenda kama mmoja aliwahi kwenda mmoja akaambia, bwana, mimi nakusudia niandikiane na wewe kwa sababu ya masala haya mukataba, niandikiane na wewe ili niwe huru. Mmoja aliendewa akakataa. Nimesema kuna sababu nuzuli zipo, sitaki nirefushe maneno kwa sababu ni kama historia hivi. Basi yule bwana akakataa. Kataa, basi taarifa zikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taarifa zilipofika ndio aya hiyo sasa ikateremka, walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanuhum, amri ya pili fakatibu humwe, waandikisheni. Kwa hiyo ikawa kweli mtu merusika, mtu anaweza akaenda, bwana, mimi na kwa mfano shilingi ngapi? Kwani unanimiliki shilingi ngapi? Milioni 1. Basi nitalipa kwa awamu 250,000. Nitakuwa nalipa, nitakuwa nalipa, nitakuwa nalipa. Kwa hiyo hilo likawa limekubalika na alhamdulillah ikawa iko katika mazingira kama hivi. Kwa mujibu ya aya hii, walladhina yabtaghuna alkitaba, na wale ambao wataka alkitaba, kuandikishana na bwana zao, mimma malakat aymanukum, katika wale ambao imemiliki mikono yenu.
Basi fakatibuhum, andikishaneni nao, in alimtum fihim khaira, mkijua kwao kheri. Inafasiriwa hivyo, au in alimtum fihim khaira, mkijua kwao kuna uaminifu. Zote tafsiri zimefasiriwa, mkijua wana uaminifu kwamba wanaweza kuwa wakalipa kama mlivyoandikishana, basi andikishaneni nao. Leo usije ukasema leo si habari yazungumza watumwa, leo tuna asri. Asri leo ni wafungwa au wale ambao wako katika utaratibu wa kutaka kuhukumiwa, si ndio? Kuna watu sasa hivi kuna watu wanapelekwa mahakamani. Kuna mtu tu ana mabavu hivi, anaamua kumuonea mtu kwa sababu ni maskini. Wako hivi, labda anataka eneo, na eneo la huyo maskini yeye labda liko zuri, liko barabarani, na yule mtu aliyejaliwa pesa yeye anaona kwamba mimi huyu na mudu, anakuzushia kesi hivi au anafanya nini hivi, na ikaonekana una makosa. Wewe uliyejaliwa pesa, Mungu amekupa pesa, usikubali kuona Muislamu mwenzako au mwenzako ananyanyaswa, usikubali. Kama kaenda mahakamani, nenda. Kwani shida iko wapi? Shida ni hii, shida ni hii. Basi toa pesa yako msaidie, ili yule heshima yake ifanye nini? Iendelee. Usiishi kivyako, usiishi kivyako kwamba mimi najitosheleza. Hapana, ukipewa ni Mungu kakupa kwa malengo yake, ukinyimwa Mungu amekunyima kwa malengo yake, kwa malengo yake. Hivyo jirani yako yupo, unajua kabisa kwamba, au kwa mfano mmekaa hivi, wewe Mungu amekupa nguvu, udari nini, akaja mtu pale kumpiga mwenzake bila sababu, na wewe umepewa nguvu, mtetee yule. Sasa katika dunia hii ikija ukaona hali kama hivyo, basi una njia mbili. Bwana, mimi nakusaidia katika hili na hili, ama nakusaidia inshallah nikumalizie tatizo lako ili familia yako ikae salama, alafu baada yake utanilipa baadhi ya hiki nilichofanya nini, nilichokuwa nimekupa. Je, familia ile itakushukuru? Haitakushukuru? Itakushukuru. Lakini ukiacha huyu maskini huyu anaonewa, anaingia mahakamani na huenda akasingiziwa na acha kusingiziwa, kwa sababu hakimu anahukumu kwa mujibu ya taarifa zinazokuja, huwezi kumlaumu. Anapelekwa gerezani. Akipelekwa gerezani, huku nyuma kuna familia ambayo familia hiyo inamtegemea. Huyu mtoto asipopata matunzo, huyu atakuja kuwa ni matatizo katika mitaa. Huyu ndo anakuja kuwa kibaka, au sivyo? Huyu ndo anatakuwa mkwapuaji barabarani. Huyu ndo atakayekuja kuwa maadili yake ni mabaya. Wewe pamoja na pesa zako, wewe pamoja na hali yako, huenda ukaja ukapata madhara kwa sababu ya hii familia ambayo haijapata nini? Matunzo. Lakini kumbe ungelilivaa jambo, jambo lingelikuwa ni zuri na wewe ungepata manufaa hapo hapo. Unaona Mwenyezi Mungu anavyotaka tuwe. Jamani, nimemuona Rabbul Izza hapa. Lakini sisi kwa dunia ya sasa nazungumza, nikisema sisi ninazungumza simaanishi sisi kwa vipi, namaanisha dunia ya sasa. Dunia ya sasa ndugu zangu, kila mtu na lake. Dunia na lake. Wallahi, siku moja alikuja mama mmoja, nataka nije darasani, natoka darasani, yule mama analia, ni mjane yule analia. Na bahati nzuri hata kaka Ngwada, Haji Ngwada yuko. Haji Ngwada, ulifika Chang'ombe ukufika? Naam? Chang'ombe ulifika ukufika? Uliwaona wajane hukuwaona? Aliwaona. Basi analia yule. Anasema, mwalimu, nakuomba walau cha kufuturu tu cha leo, angalau nipate hata kokwe ngapi za tende mimi nikiwa na katibu wangu pale. Basi nikaambia hebu tufanye utaratibu. Tukafanya utaratibu, yule mama ndo akawa ametoka. Shekhe, kuna watu wana hali ngumu dunia hii, na huko mahakamani mkienda, huko mahabusu mkienda, kuna watu wana hali ngumu. Ni kweli si kweli? Sasa Kile utakachowezeshwa, jikune mkono wako utakapofika, hutakuwa na lawama tena. Tukiishi hivi anavyotaka Mungu, wallahi tutakuwa ni watu wema. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri, akatufufue pamoja na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo kipengele cha pili ni hicho, walladhina, na wale ambao yabtaghuna, na wale ambao yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum. Tena angalia, ma mtu ukikosa kitu ni hatari sana. Ma yatumika kwa vitu visivyo na akili, eh? Ma si, kuna alladhi na ma, eh? Ma inatumika kwa vitu visivyokuwa na akili, alladhi inatumika kwa vitu vilivyo na. Angalia yule anayemilikiwa kaletewa ma, mimma malakat, sio minalladhina malakat aymanukum, la, mimma malakat aymanukum. Tumwombe Mungu atufungulie riziki inshallah. Saidina Ali siku moja alikasirika, ili alizungumza kwa hasira, lakini lau kana alfaqru rajulan laqataltuhu. Siku moja alikasirika Saidina Ali radhiallahu anhu, anasema lau angalikuwa ufukara ni mtu basi ningemfanyaje? Ningelimuua. Sasa hivi utakuta mtu akiwa na pesa bwana, mtu unaweza ukasukuma toroli kutoka hapa mpaka Chang'ombe. Nataja Chang'ombe kwa sababu ni nyumbani kwetu. Kutoka hapa mpaka Chang'ombe au Chaduru au wapi, anakuletea mizigo, alafu ukifikisha ile mizigo anakuambia basi inshallah baadaye tutaonana. Yaani wewe unatakiwa akupe ili angalau upeleke iftari nyumbani. Kwanza toroli lenyewe umelisukuma ukiwa na saumu mfano, hali ni ngumu, au kama sio huna saumu, hujanywa chai, hujala chakula. Kama ni ujenzi umemjengea nyumba yake, kama ni mtaro umemchimbia, alafu unataraji hivi sasa upewe ili upeleke nyumbani familia ikastirike, alafu anakwambia vipi bwana? Sasa na wewe huna la kusema, basi tutaonana baadaye baadaye kidogo. Jioni jioni, jioni jioni hivi. Jioni jioni. Au unasemaje? Sasa na wewe unaona kwa sababu ukimkera kesho anaweza asikupe kazi, basi inshallah. Namna hiyo. Unaanza kutafuta utaratibu mwingine, namna gani nipate riziki. Ukitaraji kazi ulioifanya hulipi, alafu unakopwa. Hapo unakuwa baadaye. Na wakati huo unasema hivyo, yule tajiri ana pesa wapi? Mfukoni. Mwenyezi Mungu atustiri inshallah. Jamani, Mungu mnaitikia amina ndugu zangu. Maana Ramadhani hii dua zetu makubuli. Mimma malakat aymanukum fakatibuhum, andikishaneni nao, in alimtum fihim khaira, mkijua kwao khairi au uaminifu. Ibn Abbas anasema hapo kwa tajwa taratibu zote za mtu mwenye pesa, hahusishwi sayidi peke yake. Ibn Abbas lakini hapo hahusishwi sayidi peke yake, anahusishwa aghnia. Hapo wanahusishwa aghnia, matajiri wote, kwamba kwa sababu katika wanaohusika kupewa zaka ni wale mukatabu. Katika wanaohusika, hiyo ni Ibn Abbas lakini asema katika wanaohusika kupewa zaka ni mukatabuna, wale walioandikishana na bwana zao kujikomboa, sio? Si wanahusika kupewa, si katika wale sinfi zile ngapi zile 7 8 8, kwamba anahusika. Kwa hiyo anasema hapa wanahusika ni aghnia, nyinyi matajiri, wa atuhum, sio? Wapeni hao mukatabuna, sawa? Wapeni hao mukatabuna lile fungu lao la hisa ya zaka. Wapeni wao mimalillah, wapeni mali za nani? Za Mwenyezi Mungu. Tena atuhu mala mimmalillah, kwa sababu chatolewa ni baadhi. Wapeni wao mali ya Mwenyezi Mungu, alladhi atakum, mali ya Mungu ambaye Mungu kafanyaje? Kakupeni. Hivyo uelewa kwamba ukiwa nacho si chako, ni cha nani? Ni Rabb, cha Rabbul Izza. Huyu ni Ibn Abbas anafasiri. Wengine huku kina Abdullah bin Mas'udi na wengine wanasema tunarudi kwa kule kule. Sasa ikiwa kwa mara ya kwanza ile kwamba ikiwa ni zaka, maana yake amri itakuwa ni ilzamu wal wujubi. Sasa ni ya wujubi, ni ya wajibu, kwa sababu si zaka hiyo. Wengine wakasema ni wale masayidi, wale ambao wanaishi na watumwa, kwamba hapa waatuhum min malillah, wapeni hao.
Nao mali za Mwenyezi Mungu alladhi atakum, alizokupeni, kwa maana kwa kuwapunguzeni au kuwafutia ile mali mlioandikiana nao. Kwa mfano kama mmeandikishana milioni 1, wapunguzieni, sivyo eh? Watoleeni kitu. Kama ni milioni basi sema inshallah, kama tumeandikishana milioni basi wewe lete 500,000. Unafanya nini? Sasa ukimwambia lete 500,000 ni sawa sawa na umempa yule, sio? Baadhi wakawa wamefasiri namna hiyo. Sasa hapa ni nini kinachozungumzwa? Kinachozungumzwa ni kujali heshima ya mtu, kujali hadhi ya mtu mwingine. Basi kipengele kingine, kipengele hatari sana, na aliandaliwa siku ya kuvikwa taji la ukubwa na ukoo wake, yani na kabila lake. Aliandaliwa kukasukwa taji lililowekwa na zile taratibu zake zile za vitu vitu vya kumeremeta huko, kwamba kumeandaliwa taji. Sasa siku ambapo ndio huyo bwana anataka kusimikwa, na ndio siku Nabii Muhammad anahajiri, anaenda wapi? Madina. Watu wote wale Khazraji, watu wote wale na Ausi wote wakamkimbilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi lile lilimuuma sana. Huyu amesababisha mimi nikaacha kupata nini? Ukubwa. Na hapa duniani tusitake ukubwa. Na washaurini hivi, tusitake ukubwa hapa duniani, tutake ukubwa mbele ya Rabbul Izza. Mnanielewa ndugu zangu? Ukubwa Mwenyezi Mungu ndo atupe sisi, tusiutake ukubwa. Basi yule bwana, taratibu zilizofuatia, akaona sasa tendwa ni nini? Tendwa nitengeneze kabineti. Akatengeneza kabineti nzuri tu, ndo innal ladhina jau bil ifki usbatun minhum. Akatengeneza kabineti. Kabineti hiyo ni ya kudhihirisha Uislamu wao, lakini kumbe katika mioyo yao wameficha nini? Kufri. Kwamba sisi kwa mujibu alivyokuja na nguvu huyu bwana, sisi huyu hatumwezi. Sasa ili tummalize ni kwamba sisi tuwe naye, tuwe karibu naye, lakini sisi wenzetu watakuwa ni makafiri wa Maka, wenzetu watakuwa ni makafiri wa Maka. Basi kweli wakawa wako karibu, na moja katika walioko karibu na waliomsumbua sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam si makafiri wa Maka. Waliomsumbua Mtume salama ni wanafiki wa Madina, ndio waliomsumbua sana. Na nadhani mwisho mwisho huko kwenye Ramadhani ya 26 kama sikosei, tunakwendea huko au tukao nafasi itakayopatikana, tutaona utaratibu wa wale waliojidhihirisha. Kuna bwana mmoja nilimtaja, akwa yeye anamheshimu sana Mtume, na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba moja katika watu walio na nidhamu ni nani? Ni huyu bwana. Lakini siku hiyo akasikika anamtaja vibaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alimsikia ni kijana mdogo tu. Yule kijana akafikisha taarifa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja eleza hapa na historia yake na kila kitu. Mtume hakukubali. Mwenyezi Mungu anamletea taarifa, wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Watu wa Madina wamebobea katika nifaqi. Wewe Muhammad nyinyi hamwezi kuwajua, sisi ndio tunafanya nini? Ndio tunawafahamu. Sasa huyu alikuwa akifanya hivyo kwamba yeye anakwenda kule anapeleka wale mabinti Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, ili wale mabinti na kuwalazimisha. Umu Khawla alikuwa anahusika pia, sivyo, na wengine. Basi ikifika kule anapewa pesa. Simeelewa mchezo wake. Na kama itatokea yule msichana akapata ujauzito, anakuwa ni mali yake, si mtumwa wake tena atakuwa huyo. Anakuwa tena ni mali yake wapi? Nyumbani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala tukrihu fatayatikum ala albighai, msiwalazimishe fatayatikum, wajane nani wale wajakazi wenu, ala albighai, juu ya uzinifu, msiwalazimishe.
Msiwalazimishe fatayatikum, msiwalazimishe nani? Hao wajakazi wenu, hao watumwa wenu wa kike, msiwalazimishe ala albighai, kufanya uzinifu. In aradna tahassunan, wakitaka kujihifadhi, kujistiri. Hapo kuna maneno, kuna kitu kinaitwa almafuhumu. Wanasema hapo la mafuhuma, wanasema hivyo, wanasema la mafuhuma, la mafuhuma lishart. Siku in aradna tahassunan, wakitaka kujihifadhi msiwalazimishe. Ina maana hapo hakuna kinyume chake, hakuna mafuhumu ya kinyume chake, kwa maana kwamba si kana kwamba wakitaka sasa ndo wapeleke. Haina maana hiyo. Wakitaka tahassunan kule usifanye hivyo. Na tunakwenda leo ni matini nasema litabtahu, mnafanya hivyo kwa lengo la kwamba ili mjitafutie, ili mpate aradha alhayati dunia, pato la maisha ya nini, ya kidunia, pato la uhai wa kidunia. Nafanya hivyo. Na sasa hivi kuna majimama pia yanachukua wasichana Shekhe, ndivyo? Kuna majimama yanachukua nini, masichana hivi, kisha wanawauza. Wako watu wanafanya hivi, na si majimama, na kuna majibaba naye. Kuna majibaba naye yanafanya vitu kama hivyo. Na hapa ndio tukasema kwamba Abdullah ibn Ubay wa kanat lahu jariyatan, yeye alikuwa na wajakazi wawili, mmoja akiitwa Muadha na mwingine akiitwa Musaika, na alikuwa akiwalazimisha na akiwapiga kabisa. Basi hawa wajakazi fashakata dhalika ila nabii, wakalalamikia swala hilo kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio fanazalat ayatu fihi, ndio aya hiyo ikawa imeteremka. Hivyo atakayefanya tendo hilo basi ajijue, anayehusika na swala kama hilo ajijue grupu lake ni grupu la Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ni munafiki, si Muislamu sawa sawa. Hata kama unaitwa nani, wewe ni hivyo hivyo, anayehusika na mambo kama hayo. Na kuna utaratibu wa tendeni bwana, manake mambo mengine. Wa man yukrihunna, yote atakayewalazimisha, fa inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, min ba'di ikrahihinna, baada ya kuwalazimisha, basi wao hawahusiki waliolazimishwa na madhambi. Wanaohusika na madhambi ni wale waliowalazimisha. Waelewe Mwenyezi Mungu ni Ghafurun Rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kufanya nini, wa hurma. Walaqad anzalna ilaikum, hakika tumekuteremsheni nyinyi ayati mubayyinati, aya zenye kuweka wazi kila kitu. Wa mathalan, na habari tumekuteremshieni wa mathalan, na habari. Habari za nani? Min alladhina khalau, tumekuteremshieni na habari za wale waliopita, min qablikum, kabla yenu. Si tumeshatajiwa habari za Mama Aisha hapa eh? Na habari za nyuma za kina Yusuf tumetajiwa. Yusuf alayhi salam, kitendo cha kusingiziwa amefanyaje? Amezini. Habari za Maryam ndio khalau eh? Tumetajiwa habari za Maryam alayha salam kwamba yeye alisingiziwa kwamba na yeye kwamba mtoto wake ni waladu zina. Ndio Mwenyezi Mungu akasema hivyo, wa mathalan, na habari min alladhina khalau, za wale waliopita, min qablikum, kabla yenu. Lakini wa mau'izatan, mawaidha yameshatangulia katika aya zilizopita hapo nyuma eh? Mawaidha yameshatangulia lilmuttaqin. Haya lakini yatawafaa watu gani? Lilmuttaqina, mawaidha hayo yatawafaa wacha Mungu. Allahumma ij'alna min almuttaqina alakhyar, Allahumma ij'alna min almuttaqin, Allahumma ij'alna min almuttaqin. Katika tuliyosema imeeleweka eh? Nadhani aya za siku hizi tukisoma sidhani kama zina maana nini sana, lakini kikubwa ninachotaka nisisitize kwenu ndugu zangu Waislamu, na narudia tena, hebu tutangulize zaidi fikra ya akhera zaidi, na kuombeni sana kwa hilo. Hebu tuitizame sana akhera, ndugu zangu Waislamu, nasema kwa dhati kabisa kutoka moyoni mwangu, tusiangalie hili pambo la dunia. Swafu hii swafu ilikuwa na wenyewe. Tuliowazika hapa msikitini ni wengi kuliko sisi tuliobakia hapa msikitini. Ndivyo sivyo? Wazee, ndivyo sivyo? Sheikh Omar Mzee. Kwa hiyo Tazameni sana akhera. Sisi tutaenda akhera muda sio mrefu. Ramadhani hizi zilizopo kama hivi tumekaa hivi, ni nani anayefahamu miaka inayokuja, Ramadhani inayokuja tutakuwa sote? Nani anajua? Nani anajua? Limadha, ndugu zangu, ufuturu? Unafuturu mwezi mzima mpaka unaisha, unashindwa kuangalia hata jirani asiyekuwa na uwezo, unampelekea hata 10,000, hata 15,000, hata 20,000. Uwezo ulionao unashindwa wewe, jirani yule na jirani yule na jirani yule, ukawaambia, ukajitikisa, ukajiangalia, hivi uwezo nilionao vipi? Ukajua na wamudu hawa. Ramadhani hiyo jamani, msipate tabu. Ramadhani hii inshallah nitakuwa kwangu. Unakula, unamwaga futari, unamwaga futari, unamwaga daku. Mtoto wa maskini ndio anakwenda jalalani, anakula futari yako kweli? Mwenyezi Mungu atustiri, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Nasalullah subhana an yuwaffiqana li'amali wa yuwaffiqana likulli ma yuhibbuhu wa yardah wa yaj'alana wa iyyakum biman hadahumullahu limardati wa yuwaffiqana likulli khair. Allahumma wa yuwaffiqana likulli khair wa an yataqabbalana siyamana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa a'malana wa an yu'allimana ma jahilna wa an yu'allimana ma jahilna wa yudhakkirana ma nusina wa yuwaffiqana lil'amal bima 'allamana wa yataqabbala minna a'malana wa an yarham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi, Allahumma la tamna'na 'anil ilmi wal 'amal bihi bimani'in wa la taqta'na 'anhuma biqati'in. Allahumma ajirna min ihdaq al-fitan, Allahumma ajirna min ihdaq al-fitan, Allahumma ajirna min ihdaq al-fitan wa tatawul ahli al-jur'ati 'alayna wa istid'afihim iyana. Allahumma ij'alna fi hirzin mani' wa hisnin hasin min jami'i khalqika hatta tuballighana ajalana mu'afa. Allahumma ij'alna min as-sa'imin al-maqbulin wa la taj'alna min as-sa'imin al-mardudin wa la min al-maghdubi 'alayhim wa la min ad-dallin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah.